Yes, karibu tena mtazamaji wa Top Plus TV, karibu katika kipindi cha Mwangaza, karibu tena katika exclusive interview nyingine ambapo kama kawaida, kama kawa, kwa muda huu hapa ninaye mtume na nabii Bashando ambaye tuko naye hapa live kabisa kwa ajili ya kujua mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye na mambo mengine pia, lakini kitu kikubwa siku hii ya leo kuna kazi yake mpya kaiachia, naamini popote pale walipo ujumbe umewafikia, maana amegusa kwenye sekta muhimu sana, sekta nyeti. Karibu sana Mtume Bashando.
Asante sana, namshukuru Mungu, nashukuru pia Top TV, na washukuru nyinyi. Mimi nimeshakaribia.
Okay. Mtume Bashando, mimi kwa mara ya kwanza kabisa naanza kumfahamu kwamba huyu ndo Mtume Bashando. Vesi ya kwanza ambayo nilisikia ni kutoka katika wimbo wa Miriam Jackson ule alikushirikisha, unaitwa Ibedikoda.
Ibe decoder ya.
Toka pale nikamfahamu Mtume Bashando, lakini pia nikaelewa sana mistari ya mule ambao wameishusha kwa sababu tu jinsi gani ambavyo unakuwa una gani. Gemu ya gospel hasa wasanii wa hip hop au wasanii wa kuchana wa kufokafoka wamekuwa wachache sana, lakini pia mmekuwa hamsikiki sana kwa watu. Wewe unafikiri kwa nini labda?
Kitu kikubwa nachoweza kukiongelea kwa watu wa gospel hip hop ni kuto kuthubutu. Unajua mziki wa hip hop ni tofauti na miziki ya kawaida. Ni ngumu sana kuimba nyimbo za faraja kupitia hip hop.
Yeah.
Hip hop ni nyimbo za harakati.
Ndio.
Sasa watu wa hip hop wanataka waimbe nyimbo za faraja baada ya kuimba nyimbo za harakati. Hapo ndio wanakwama.
Okay.
Umeona kwa mfano na Wachapa ni harakati.
Ndio.
Inaenda yenyewe. Umeelewa? Yaani inapenya yenyewe.
Haisukumwi.
Haisukumwi, inaenda yenyewe. Yaani yeye unapenda upendi, inatembea yenyewe.
Okay.
Sasa watu wa hip hop ni kwamba wanajaribu kuimba nyimbo laini ambazo zimetofautiana maadhi yao. Kwa hawasemi kweli, wanajaribu kutoa faraja za uongo. Hicho ndo kinashusha mziki wa hip hop.
Okay. Mwanzoni sijui mpaka sasa hivi, ila ndo kwanza tunataka kufahamu kwako. Hivi bado una kile cheo chako cha awali?
Raisi? Ya, bado mimi ni rais wa mitume na manabii Tanzania.
Bado hujang'atuka.
Bado sijang'atuka.
Hatari.
Pamoja na mapinduzi yote, lakini bado nipo. Nadhani tukishakamilisha usajili wa umoja wa mitume na manabii ndio nitang'atuka, kwa sababu mimi nilipewa jukumu la kukamilisha usajili.
Okay.
Yaani tukishapata ule usajili wa muda, basi nitakabidhi. Nikishakabidhi utapigwa uchaguzi, mitume na manabii wachague rais wanaomtaka sasa.
Kwa hiyo unaweza pia ukarudia wewe mwenyewe pia.
Naweza nikarudia, naweza nikaendelea, lakini Mungu anisaidie tu nirizike na muda huu, alafu niwaachie wengine.
Sawa. Kazi zako tumeziona nyingi umezifanya, lakini pia zimeendelea kupenya katika masikio ya watu na watazamaji ambao siku zote wamekuwa wakifuatilia kazi zako. Mtume Bashando umekuwa uko sana kwenye vinywa vya watu. Nakumbuka mwaka 2019 ile kuna kipindi fulani hivi ukaleta vuguvugu fulani hivi, nikaanza kuonaona bwana Mtume Bashando anaenda sehemu fulani anaombaomba msamaha nini. Unaikumbuka zile vanga za kipindi kile?
Nakumbuka. Enzi za kina Kijeba.
Kipindi kile. Kipindi kile bwana ulivuruga sana. Ilikuwa chanzo ni nini kwanza?
Mimi sikuchukulia serious. Unajua watu walichukua ni kama violence, lakini mimi sikuichukulia serious. Kwa sababu mimi nilitamkwa kwenye kipindi na nikaongelewa vibaya.
Okay.
Na nikaona watu wanasema wamenikuta night club usiku wakati sio kweli.
Sogeza mic kidogo.
Kwa hiyo nilivyoona mbona watu wananiongelea hivi, nikajua hizi ni bifu za media tu yani. Media mtu si anaongea ili ujibu.
Yeah.
Na mimi nikaamua kujibu. Sasa ndivyo jibu yangu yakawa mazito sana. Wakakimbilia mahakamani.
Nikasikia wala Mtume Bashando yeye bwana anaingilia maugomvi ambayo sio ya kwake, hayamuhusu.
Hamna, ule ulikuwa unanihusu kwa sehemu, lakini nadhani mimi pia nilikuwa na, sijui niseme ni overreact, lakini I didn't take it serious. Mimi nilijua tu ni matiftifu ya mtandaoni afu tunaachana. Lakini kwa bahati mbaya yakagusa familia. Yaligusa familia, kile ndio kiliniuma hadi nikaomba msamaha.
Okay.
Mimi nikicha nimegusa familia ya mtu, nikagundua mke wa mtu ambaye ni hasimu wangu, aidha kwa kutengeneza uhasimu au kwa uhasimu uliojitokeza.
Familia.
Waga sipendi kuhuzunisha familia.
Okay.
Ndio nikamtafuta Ado November pale, tukaenda Tukayasawazisha. Sisi ni vijana bado tunahitajiana. Tunapigana kidogo afu tunapatana.
Alafu tunapozana. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa ila.
Kila kitu kiko sawa, wale wote sasa ni rafiki yangu wamekubali msamaha na wanasapoti kazi yangu.
Walikubali msamaha wako.
Unajua msamaha sio kukubali tu kinywani, lakini kusapoti kazi.
Okay.
Na, kwa sababu kazi yangu wanaisapoti sana, tunashirikiana kwa mengi. Kwa vile vitu vilishapita, sasa hivi tuko katika maisha mengine mapya ya amani.
Okay. Mtume Bashando, hivi karibuni, ni mwezi huu umeachia kazi yako bwana, Inawachapa. Inawachapa bwana, imekuwa gumzo sana mtaani, lakini pia kwenye masikio ya watu inawakera watu. Inawakera watu kweli. Inaitwa Nawachapa.
Nawachapa.
Ni moja kati ya wimbo ambao umeimba vile vitu vya halisi kabisa ambavyo vinaendelea katika ulimwengu huu wa sasa hivi. Lakini pia ni vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakiviogopa, kwa sababu naamini kati ya wale watu ambao umewachapa katika wimbo wako ni moja kati ya watu ambao wanakuwepo labda wana vituo tofauti tofauti, inaweza kuwa vikawa vya redio au vikawa vya TV. Wewe kuingiwa na hofu wakati unataka kutoa wimbo huu?
Harakati haihitaji hofu na harakati siku zote haichagui unamfanyia harakati nani. Ndio maana unaweza kukuta wengine harakati wanamfanyia kiongozi wa nchi, wako tayari atakufa. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kumfanyia harakati labda chama tawala ama kiongozi wa nchi, si rahisi sana mwanaharakati kumuogopa mtu ambaye anamiliki sijui vituo vya radio na TV na nini. Harakati siku zote sio kuonea, ni kuzungumza ukweli. Mimi nimeamua kusimama kwa niaba ya wahanga. Kuna wahanga wa aina mbili. Kuna washirika na kuna watumishi wa Mungu. Kuna watumishi wameibiwa washirika kwenye makanisa yao wakiaminika kwamba hawana nguvu za Mungu, hawatumii visaidizi.
Kwa sababu hawana huduma hizo.
Sasa unakuta mtu alikuwa na kanisa lake la watumia, mwingine amewakomba kanisa lake lina watu labda 2000, alafu bado atawashirikiza wale washirika, bwana unajua mlikuwa mfanikiwi kwa sababu mtume wenu ana roho ya umaskini, na sasa nawasaidia hawa ambao walikuwa wanapigwa kwamba wana roho za umaskini, wanaibiwa washirika wao. Lakini kitu cha pili, hawa washirika pia wanaotapeliwa fedha. Unajua kuna utapeli wa kiimani. Unapomwambia mtu toa pesa ili upokee muujiza, Mungu hana hongo, huwezi kumuonga Mungu kitu ili akupe kitu. Yaani huwezi ukampa Mungu hela akutendee muujiza. Kwa ninawafungua kwa sababu yako mengi. Kuna watu wameibiwa nyumba, magari, mashamba kwa ulaghai wa kawaida kawaida. Kwa mimi nimekaa sana na hawa watu, tumeongea sana hivi vitu kwenye vikao, tumejaribu kurekebishana sana ndani ya vikao, lakini watu hawabadiliki.
Kwamba jamani badilikeni.
Sasa nimeamua mimi kusimama upande wa raia.
Kwamba ni wachape sasa.
Kwa nimechapa hiyo na video itakuja, tunaendelea kuwatandika. Wenyewe watanitenga, mimi nitakuwa na raia.
Mtume Bashando. Sawa, tumeangalia, tumesikiliza video yako, audio yako. Kwenye audio yako mule ndani kuna kitu kimoja ambacho umekiimba kimenishangaza kidogo. Mimi binafsi nilikuwa nafikiri wale ambao tulikuwa tunawakuta wako mbele ya madhabahu pale karibu na mhubiri, labda huwa ni viongozi, kumbe kuna watu ambao huwa wako vizuri.
Nimefanya research. Hii nyimbo imebeba research ya vitu nilivyovifanya kwa miaka 4. Na hiyo research sijaishia Tanzania. Nimeenda mpaka Nigeria, nimeenda mpaka Cameroon, nimeenda mpaka South Africa kwa manabii wote hao wakubwa. Nimeangalia mfumo wa utendaji kazi wao. Ukiwa na pesa unapewa kiti maalum. Nakumbuka mimi kuna kanisa moja la mtume nabii mmoja mkubwa sana hapa Tanzania. Niliitwa kuimba mwaka 2013. Sasa nikafika kiti cha mbele nikakaa pale. Baadaye nikaja ona mashemasi wananiinua kwa violence, wananipeleka nyuma, afu vile viti vikaongezwa, ikatokea baba mmoja pande la mtu.
Ambao ukiangalia wewe kuingia kwako unaweza ukaingia mara tatu.
Hey, mara tatu yule baba akakalishwa pale mbele. Kuja kukuta kumbe ni mdhamini mkubwa sana wa hiyo kanisa. Nilikaa eneo ambalo wanakaa wenye pesa wanaosapoti huduma.
Sponsor.
Nimeenda Nigeria nimekuta kuna sehemu kabisa wanakaa wale partners wa huduma. Kwa vile viti, na kuna kipindi nilikuwa Nigeria kwa nabii mmoja mkubwa sana. Nikaenda kukaa viti vya mbele, nilisukumwa, nikafukuzwa. Nilipofukuzwa nikagundua kwamba kuna watu wanalipa ili wakae viti vya mbele watokee kwenye TV.
Okay.
Umeelewa? Kwa hivyo vitu ninavyoviongea huko kwenye nyimbo ya Nawachapa ni vitu vyenye uhalisia 100%.
Okay.
Hakuna kitu nimesingizia hata kimoja.
Hata kimoja. Na pia umezungumzia kuhusiana na baadhi ya mabinti Wamekuwa wakikutana na unyanyasaji wa kingono, lakini wamekuwa wakitulia kwa sababu tu wakiacha bwana, waacha huduma iendelee.
Wengi. Kuna
Maana ikitifua na tifua kote yani.
unajua kitu kinachowatisha ni kimoja. Hawa majamaa ambao wanafanya vitu hivyo kwanza wana influence kubwa hadi serikalini. Kuna watu wameshtaki hadi kesi zao polisi, lakini zimezuiwa kwa sababu hawa jamaa viongozi wakubwa wanasali kwenye makanisa yao. Sasa namna ya kufichua haya ni kuyaongea tu. Kuyaongea. Unajua ukipiga kelele, hata Biblia inasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli akamtuma Musa. Kwa tutaongea, tutafanya harakati, mwisho wa siku Mungu atakuja kusikia. Akisha kuja kusikia atawashughulikia tu hawa watu.
Okay.
Kwa hivyo vitu ni vya kweli kabisa. Wako wanaonyanyaswa kingono, wako ambao wanapakwa mafuta wakiwa wamevuliwa nguo, vitu vingi vya ajabu ajabu. Sasa hivi hatuwezi kusema kwamba ni utumishi, huu ni ushetani. Huu ni ushetani kabisa huu.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anasikiliza huu wimbo akaniambia kwamba yani mimi nikija kugundua au nikija kusikia eti kwamba mke wangu ameenda kwa nabii fulani alafu amepakwa mafuta sehemu za siri, huyo mtumishi atanitambua.
Kwani wanasema? Hawasemi. Kuna andiko Yesu alikuwa anafufua, alafu anawaambia kina Petro msimwambie mtu habari hizo.
I say.
Kwa mtu akipakwa sehemu za siri anaambia usimwambie mtu, utaharibu muujiza.
Ambie mtu
Au akiingiliwa usimwambie mtu. Kwa hiyo kuna watu wana masononeko ndani, lakini kuongea wanaogopa.
Yani
Wanaogopa mambo mawili.
is
Polisi labda mamlaka itaingilia kati, au wengine wanaogopa labda upako utamdhuru atakufa. Kwa wana vitisho vingi, hata watu wakifanywa wengine wanaosema ni wale majasiri waliochoka.
Huu wimbo huu bwana Bashando umegusa watu wengi sana, lakini pia ni moja kati ya wimbo ambao umegusa zile sekta nyeti kabisa. Na watu kama hao umesema uko nao wewe mwenyewe ndo rais wao pia. Hebu tuambie reaction yake sasa kwa hao watu ambao ujumbe umewafikia. Haukupata kweli hata simu fulani hivi au message za kutisha?
Vitisho sio rahisi, sio rahisi wao kunitisha. Sio rahisi kwa sababu wananijua. Yaani kunitisha sio rahisi kabisa, isipokuwa wako wengine ambao wameshanishtaki. Nimeitwa polisi, wanasema wanatudhalilisha.
We, kwa wimbo huu umeshakufikisha polisi?
Yani. Kwa wako wanaoshtaki, wako wanaopeana kwa mfano kuna TV moja nilienda kuhojiwa, wakamtafuta mmoja kati ya watangazaji kwenye hiyo TV, wakampa hela kidogo, wakamwambia bwana msipige nyimbo yake, msifanye hivi. Kwa hiyo movement kama hizo ndo wanaziendesha, lakini kunitishia sio rahisi.
Okay. Okay.
Sio rahisi, isipokuwa kuna wengine hawapokei simu saa hizi, sijui kwa nini. Sasa sijui.
Na baada ya kutoa wimbo huu ni wachape.
Baada ya kutoa wimbo huu wa kuwachapa hawapokei simu kabisa, na walikuwa ni rafiki zangu. Nikasema okay, inawezekana wenyewe walikuwa ni nawaona wazuri, lakini hayo mambo labda walikuwa wanayafanya kwa uficho, sasa nimewajeruhi.
Umeongea vitu vingi sana kuhusiana na mitume, manabii hao ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kwa upande wako wewe, lakini watu wengine wengi sana wamekuwa wanachukizwa navyo kwa sababu vimekuwa vinaondoa ule ukweli wa injili ile ambayo inatakiwa ifanyaje, ihubiriwe na ifike kwa watu wengi sana. Umefanya na Mani Water, Mani Maji.
Mani Maji, Kombinenga.
Ilikuwaje ukamwamini mpaka ukafika kwa Mani Water? Alafu imekuwa uje ni vigumu sana kwa wasanii wa gospel. Kuna wasanii wa gospel huwa wanachukia, huwa wamejitenga sana kiasi kwamba kuna watu ambao lazima wawafate hata kama ana produce muziki mbaya, lakini inabidi amfuate tu kwa sababu anajua huyu ni labda ni mlokole mwenzangu.
Mlokole mwenzangu.
Ilikuwaje wewe ukamwamini Mani Water bwana? Tumejua ameproduce mangoma mengi sana ya Bongo Flava.
Kwanza unajua Mani Water ameokoka. Mama yake ni mchungaji. Lakini hiyo sio sababu ya mimi kumfuata. Mimi naangalia ubora wa kazi. Unaweza kuta niko kwenye studio hata ya mpagani. Kama anatoa kitu bora, huyo ndo namfuata kwa sababu mimi napenda ubora. Unajua watu wanashindwa kutofautisha maombi na ubora. Mimi siendi kuombewa ili niimbe. Nimeshaomba, Mungu amenipa nyimbo, naenda kuiimba pale, lazima nipate studio yenye quality. Manuota nimefanya naye kazi nyingi sana tangu zamani, nimefanya naye kazi nyingi sana.
Okay.
Na nikiwa na nyimbo ambayo nasema hii nataka ihit, huwa namtafuta Manuota kwa sababu mawazo yangu na yake vinaendana.
Lakini bado kuna maproducer wengi sana nitafanya nao kazi. Sababu sasa hizi nimeingia kwenye harakati. Ina maana sasa hizi usitegemee nyimbo ya Faraja inakuja ni aina hii, nataka yani haitasalia jiwe juu ya jiwe.
Ni mawe juu ya mawe.
Kama kuna uovu nimeusahau, volume 2 na uweka mule ndani. Ndio hicho kitu nakifanya.
Kwa hiyo tunaweza tukategemea pia remix ya wimbo huu.
Remix inaweza ikaja, nyimbo nyingine inaweza ikaja. Yani nitaongelea hayo sana. Nitaongelea sintanyamaza mpaka waelewe.
Mpaka waelewe.
Kwa sababu moja, Yesu anasema, Kristo anasema, ukitaka kuiangamiza nafsi yako kwa ajili ya Kristo utaiokoa, na ukitaka kuiokoa utaiangamiza.
Okay.
Tukiendelea kuimba nyimbo za kutegemea kupewa mialiko, ndio tutakuwa tuna support hata vitu visivyofaa. Ni bora tutoe nyimbo hizi ambao ukitoa kabisa unajua hapa watanitenga. Na mimi nilijua nikishatoa hii nyimbo nitatengwa. Maajabu ya Mungu. Ona sasa hizi nafanya interview hapa.
Ndo hapo sasa.
Umeelewa? Nimeangamiza, Kristo ananiokoa. Umeelewa? Sasa nyimbo kama hizi ndio wazitarajie. Na ninahamasisha vijana wengi waimbe nyimbo kama hizi, watu wa hip hop. Mpaka hawa wanaotozatoza watu sadaka za ovyo ovyo waache huo mtindo, wasifilisi watu.
Okay.
Umeelewa? Kama unataka utajiri, fanya biashara, fanya kazi.
Fanya kazi.
Usitaki kufanya kutaka utajiri kupitia matatizo ya watu.
I say, yani katika vitu ambavyo umegusa sana ni swala la kazi kwa watumishi wa Mungu.
Watumishi wa Mungu wengi ni wavivu. Ndio maana wanalelewa na wanawake wengine.
Mtume.
Nakwambia. Yaani unakuta mtu ndoa nyingi hazitulii kwa nini? Ndoa nyingi kwa nini hazitulii? Unakuta mtu yuko na mke wake, lakini kuna wamama wenye hela hela pale kanisani. Inabidi apite nao ili wasapoti huduma. Uvivu sio creative. Buni miradi, fanya biashara, kuwa na kampuni yako. Kama hapa kuna Grace Product.
Yeah.
Umeona? Ana TV yake. Huwezi ukafanya huduma kwa njaa kwa namna hiyo.
Yeah. Na uwezo ukaenda kwa watu kulialia yani.
Lakini nilikutana na apostle mmoja ananiambia amekauka kweli, alikuwa amefunga sijui siku ya 7. Ananiambia I say kamanda, kuna mama mmoja hivi ana baa yake ameanza kusali kanisani kwangu, ndio namkamata kiroho ili asihame. Sasa hiyo unakuwa sasa haumtumikii Mungu, bali unatafuta vitu kupitia jina la Mungu. Kwa lazima watumishi nao wasaidiwe, na kuwasaidia ni kuwaambia kweli kupitia nyimbo hii, kupitia mahubiri ya Pastor Caesar, kupitia vitu tunavyofanya harakati hizi, wako watakaobadilika.
Okay. Caesar.
Kuna wengine wameingia kwenye mfumo wa kutafuta hela kupitia injili kwa sababu hawajapata malezi. Kwa kama hajapata malezi akutane na nondo. Unajua dawa chungu ndo inaponya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mabadiliko yapo, lakini nasisitiza watumishi wa Mungu tujifunze kufanya kazi za mikono.
Kazi.
Mimi nimekaa na mitume na manabii kwa miaka zaidi ya 6. Kuna kipindi niligeuka nikawa mvivu. Akili yangu nafikiria tu, yaani ukiona mwanamke mwenye hela unataka umkimbie huyo huyo. Humpendi wala nini, wewe unataka tu ili ukidhi mahitaji yako.
Unataka ulaji.
Lakini baadaye nikaona no, hii sio aina nzuri ya maisha.
Sio vizuri.
Hapa ni lazima tubadilike. Kuna watu kama kina Abraham, kina Daudi walioandika kwenye vitabu, walifanya kazi nzito, walikuwa ni hard worker, ndio maana Mungu akawakumbuka. Kwa hiyo lazima watumishi tuwafanyie deliverance kwa kuwafundisha kufanya kazi na kukemea tabia mbovu kama hii nimeziimba kwenye wimbo, ili warudi kwenye mstari na heshima ya kanisa irudi juu.
Kwa maana hiyo Mama Rio sio vijana tu peke yake.
Mamario wa kwanza ni manabii na mitume, ndio mamario wakubwa. Yaani hao wanaongoza. Hii nasema na Mungu anajua. Kwa sababu unakuta mke wake mmoja anamlipia vipindi vya redio, mwingine analipa ukumbi, mwingine anampa sijui safari ya hapa nini, na ndo anaongoza kwa ndoa nyingi za kimya kimya. Umeelewa? Mahusiano mengi ya kimya kimya. Kwa sababu gani?
Michepuko.
Labda wameamua kuishi Torati au Agano la Kale, lakini kwa kweli mfumo wa maisha hayo unakupunguzia ile hali ya kumwamini Mungu. Sababu inafika hatua ukifika kwenye changamoto unajua, ngoja nimpigie simu bi mdogo.
Si mtu fulani.
Umeelewa? Ngoja nimpigie simu. Haukumbuki tena kupiga goti, lakini ukiwa na mke wako mmoja, mkiwa kwenye changamoto mtapiga goti kumwomba Mungu na Mungu atafungua milango.
Mmoja. Sawa, Mtume Bashando, tumekuelewa kwa kweli, na watu hii nondo itawafikia sana.
Nilikuwa naongea na Apostle Maboya, mlezi wa mitume. Apostle Maboya ameniambia kipindi hichi Mungu amempa revelation kwamba mitume na manabii wanatakiwa kuwa na mashamba walime.
Wewe kwa wakulima sasa.
Vinginevyo wataenda na maji.
Sawa. Kwa haraka haraka wimbo huu watu ambao wanataka kuusikiliza zaidi wanaweza kuupata wapi?
YouTube natumia jina la Bashando Marwa. Kwa ukiingia hata pale Google andika Bashando na Wachapa, itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube yangu. Utaona picha nimevaa miwani, nimeshika na radio call, utaisikiliza vizuri. Ndio channel yangu ya YouTube. Lakini pia na account Instagram inaitwa Mtume na Nabii Bashando. Hiyo ndio ina vitu vyangu vingi pale. Na Facebook pia natumia jina la Mtume na Nabii Bashando.
Okay. Sawa, Mtume Bashando, tumekuelewa. Kazi nzuri sana. Kama ulivyosema movement inaendelea. Movement inaendelea na kikubwa zaidi watu wengi watashangaa, lakini kitu kingine ambacho nikupongeze ni kwamba umekuwa una ujasiri mkubwa sana tofauti na watu wengine. Movement huwa zinahitaji watu kidogo wenye roho ambao zimesizi. Wanasema inabidi watu ambao wenye roho ambao zina ganzi ndio wanaweza wakafanya movement, kwa sababu huwa kuna vitu vingi sana vinawakuta watu. Lakini kwa uwepo wa Mungu ndani yako, naamini kila kitu kitaenda kwenye mstari ambao unatakiwa kwenda. Kuna wale manabii ambao sasa hivi wako movement hizi wamezianza siku nyingi sana. Wako kama akina Pastor Caesar Masisi umetoka kumzungumzia hapa. Lakini wapo wengi kama umesema nabii na Dastan Maboya, na wewe pia amekuwa yuko kwenye movement hizo. Kwa watu wa design hii unawapa ujumbe gani hasa katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vile ambavyo inatakiwa, injili ihubiriwe ile ambayo inatakiwa kuhubiriwa, sio hii injili fulani ya longolongo?
Mimi kwanza ningemuomba Pastor Caesar Masisi kama anaangalia kipindi ama anasikiliza, Ningemuomba.
Naamini anaangalia.
Ninakuja na movement inayoitwa Jina la Yesu ni Fahari Yangu. Nimeshaandika hadi kitabu kimeelezea movement zangu zote, hadi nilivyoenda Nigeria nikakuta wanaabudu masanamu kule, yote nimeandika humo ndani. Kwa ningeomba hizi movement, mzigo ndio pewa zaidi ni kuchochea kwa vijana hii hasira. Unajua vijana sote ndio wanaleta mapinduzi. Tena vijana wenyewe usichukue wale wastaarabu, chukua fyatu fyatu. Ndio maana nchi ambazo zimeleta mapinduzi walitumia madereva bodaboda, wapiga debe, mateja. Hawa fyatu fyatu hawa. Watu wa hip hop ambao wanaonekana muziki wao ukubaliki, si gospel mnanda, lazima tuambukize hii roho ndani yao. Haya mambo yatamkwe kwa wingi. Wakisha tamkwa kwa wingi wakafundishwa njia iliyo salama, uinjilisti uzaliwe, mambo yatabadilika.
Okay.
Kwa mimi nina mpango wa kuandaa ma concert na makongamano, yani matamasha ya nyimbo za Injili na makongamano, ambapo matamasha hayo tutatoa kipaumbele kwa watu ambao wanaimba Injili halisi. Acha wanasema jipe moyo, Mungu atakutokezea kesho. Hawa hatuwaiti kabisa. Mtu anayekemea ndio unampa nafasi, si ndio bwana DJ? Mtu anayekuambia bwana kutoa sadaka nyingi nyingi sio, ameimba nyimbo aina hiyo, unampa nafasi. Tukipiga matamasha kama hayo 10 kwenye mikoa 10, lazima tutaona mabadiliko makubwa sana.
I see.
Lakini tukienda kistaarabu kusema ipo siku Mungu atawabadilisha, hawa jamaa wabadiliki, kwa sababu vitu vinawapa faida. Umeelewa? Kuna watu wanapendesha renji kwa ajili ya utapeli tapeli wao huo. Kwa lazima iwe ni movement endelevu, yaani tupige kelele mpaka serikali isikie. Na namshukuru Mungu imeanzia Afrika Kusini, itashuka mpaka Tanzania.
Kwa hiyo wale ambao waliitwa kwenye makanisa wakamwambia tokeni huko, ana roho ya kimaskini, wamefika huku bado umaskini wanao.
Ndio umezidi wewe. Unajua bwana anasema, Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo pale 10. Anasema mchungaji mwema anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Lakini mtu wa mshahara akiona mbwa mwitu anakimbia. Kwa sababu hana huruma na kondoo. Umenisoma? Sasa mchungaji wao anawalea, kuna wachungaji wanawalea hawawaombi sadaka, hawatozi pesa za kitapeli tapeli. Na kuna nyingine mtu anakuambia bwana una shilingi ngapi hapo iliyobakia nyumbani? Oh, na milioni 10. Nataka nikuombee, hii ni single touch double manifestation. Nikigusa hela zako tu zinaongezeka mara 4. Kama ni milioni 10 inakuwa milioni 40. Ukipeleka ndio imeenda na maji. Kuna kesi ya Arusha mahakamani. Mtu kapigwa milioni 40 ya kuuza shamba. Umeelewa?
I see.
Kwa huko anaenda kupigwa na shetani. Paulo alichosema anakuja kama malaika wa nuru.
Kumbe ni shetani. Anaweza akakwambia, bwana, unajua Siza Masisi yule pale unapata roho ya kimaskini, njoo kanisani kwangu. Na ukifika atakupa hadi juisi, anaweza akakunawisha hadi miguu, ukaona umefika. Utaondoka kwa machozi hapo. Siku unakuta umeacha gari, umeacha nyumba, amechukua mke wako. Kuna ndoa zimevunjika, watu wanalia, nabii kachukua mke wa mtu, jamaa analia tu siku zote, ndoa zimevurugika. Kwa hawa watu walio kwenye makanisa ya manabii, nikiwa kama rais wa mitume na manabii, ukifanyiwa tendo lolote la udhalilishaji, toka, na ukishatoka usinyamaze kimya. Zungumza kabisa, nimefanyiwa hichi na hichi na hichi.
Ongea.
Kwa sababu kweli serikali yetu imetoa uhuru wa kuabudu na haingilii maslahi ya kidini, lakini ule uhuru hautupi sisi haki ya kuvunja sheria.
Yeah. Yeah, sure.
Ukibaka kama wewe ni mchungaji, ni nabii, ni nini, wewe ni mbakaji wa kawaida, utafungwa tu miaka 30. Kwa hao washirika wanaofanyiwa vitendo vya udhalilishaji watoke na wapige kelele, wasikae kimya.